Tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na furahi kwa muda mzuri ambao naupata ili tuchangie neno nzuri, na ni neno fupi linasema juu ya usaliti, traitre au msaliti. Ni neno ambalo limenigusa nilipolitafakari sana, nikaona ndani ya neno usaliti, nikaona uharibifu mkubwa, nikaona adui wa maendeleo, nikaona uuaji, nikaona wivu, nikaona chuki, nikaona kusitokuwa na upendo. Niliona mambo mengi sana katika neno usaliti. Lakini mbele tuendelee na kuongea neno hili, nilipenda nisome katika kitabu cha Biblia, Injili ya Yesu Kristo kwa Luka sura yake ya 6 mstari wa 12. Mu kitabu cha Kifaransa inasema hivi, Évangile selon Luc chapitre 6 verset 12 inasema hivi: En ce temps-là, Jésus se retira sur la montagne pour prier. Il passa toute la nuit à prier Dieu. Quand le jour fut levé, il appela ses disciples et il choisit parmi eux 12 auxquels il donna le nom d'apôtres. Simon, qui nomma Pierre, André, son frère, Jacques, Jean, Philippe, Barthélemy, Matthieu, Thomas, Jacques, fils d'Alphée, Simon appelé les Zélotes, Jude, fils de Jacques, et Judas Iscariote, celui qui devint un traître. Yuda Iskarioti ambaye ametokea kuwa msaliti. Tuliona usaliti ni hali ya kugeuka mtu, kumgeuka na kumpana na kumsaliti, kumweka katika mtego, kumranguza, kumpana kwa maadui, kusitokumbuka uzito wa kile alicho, kusitoona faida yake kwako, kuona faida kuliko huyo, kumvuta katika maisha, kumuingiza katika shimo, kumuua. Huyo ni usaliti. Naona huyu Yuda alitembea na Yesu miaka 3. Atembea pamoja na Kristo, ni yeye amewachagua kama wanafunzi, na yeye alikuwa katika lile lile kundi la wale 12. Yesu hakuwabagua, na yeye alikuwa mwanafunzi, na baadaye aliwaita mitume. Na ni hao walikuwa anawaandaa kabisa ili wawe mashahidi wa Injili kwa mataifa mengine. Alikuwa anawaandaa kama wale ambao watapokea lile neno nao walipatie wengine, wengine walipatie wengine, wengine walipatie wengine. Lakini hao walikuwa kama nguzo, kama misingi, kama mawe ambayo yamejengwa ya kwanza juu ya huyo mwamba, juu ya Kristo. Na maono ya Yesu ilikuwa ya kwamba hawa watakuwa mwangaza kwa wengine, watakuwa barua kwa wengine. Na alijaribu kutoa yote aliyokuwa nayo, maneno ya mafundisho, maombi, mwelekeo, mashauri. Alijaribu kutoa yaliyokuwa ndani yake. Sababu kama mtu anaandaa watu, anawatayarisha, ni wao wanapatiaga moyo wake kwanza, ili nawe wagawanye kwa wengine kile ambacho wamepokea mara ya kwanza. Na hawa ambao wanapokea mara ya kwanza wanakuwa watu wa muhimu, watu wa thamani, watu tegemeo sana.
Lakini lililonishangaza ni ya kwamba miongoni mwa hawa patokee mtu ambaye anaweza kusaliti maono makubwa ambao Yesu Kristo alikuwa nayo. Lengo la Yesu ilikuwa kukomboa dunia yote nzima, lakini palikuwa mle mtu mwingine alikuwa anaona tofauti na maono ya Kristo, tofauti na mawazo ya Kristo. Yesu anaona ukombozi wa dunia, yeye anaona faida fulani, faida. Alikuwa anataka yake yeye mwenyewe, alikuwa anapenda yeye afikiwe, yeye afanyikishe. Anajaribu kuishi na wengine, lakini haiko pamoja nao, na mwishowe akajaribu kumuuzisha Yesu kwa vingorongoro, kwa vichele. Akamtoa mwana wa Mungu ambaye alimuona ya kwamba hakukuwa mtu wa kawaida. Alikuwa na maneno ya ajabu, alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya ishara, na alionekana kweli ya kwamba huyu ni Mesii, ni mpakaliwa mafuta wa Bwana. Alikuwa tofauti na wengine watu, lakini hakujali thamani ya kile alichokuwa Yesu Kristo, ili aende kumuuzisha kwa pesa ndogo kama zile. Usaliti ni kitu kibaya. Nilipenda kuongea na mtu anaweza kuwa na hiyo roho au na hiyo tabia ya usaliti, na nilipenda kuongea na mtu ambaye anaweza kuwa na kusanyiko, anazungukwa na watu, mtu ambaye anazungukwa na watu fulani na anapenda kuzungukwa na watu. Msaliti ni kitu kibaya, kinamletea madhara yeye anayesaliti. Na msaliti ni kitu kibaya, ni kikwazo kwa yule aliye na maono, kwa yule aliye na mpango, kwa yule anayetaka kufika mbali. Ndio maana wakati mwingine inabidi kucheua, inabidi kuchunguza wakina nani ninao katika kundi hili. Na kama mtu ana roho ya tamaa sana na hapendi kukubali kile alicho mwingine, sababu katika maisha kila mtu ana uwezo ambao Mungu amempa. Kama kuna mtu amepewa uwezo wa kusaidia wengine na wengine wamshike mkono ili wamuinue, haisemi kama wote wanaweza kuwa kama yeye. Kila mtu iko kile ambacho Mungu alimfanya kuwa. Sasa ibidi mimi niache kujali kile yule alicho ili nifikie kumtoa. Mengine siangalii, sijali. Nishindwe kujua thamani ya mtu niliye naye, lakini huyu amenisaidia, amenipa nafasi, ameniinua, amenipa jina, lakini mwishowe nisahau wema wote na nifikie kumsaliti, kumtupa njiani, kumwachia njiani kabla hajafikisha kile ambacho ilibidi akifanye, wakati tumekaa pamoja mwa siku zote hizo na tumeishi na tumejifunza na tumepangilia, lakini kabla tujafika, nami nikamranguza, nikampana kwa lengo hata ya kusitojali kile alichosema, kile alichopanga, yale tuliyomo ndani, lakini kwa faida yangu, hata vikipenda vife, lakini mi faida yangu ifikiwe. Hiyo ndio usaliti. Usaliti unaumiza sana. Usaliti unabomoa. Usaliti unachoma mioyo. Usaliti unaleta magonjwa. Usaliti unaleta uadui. Usaliti unavunja mipango, unaharibisha mielekeo, unaharibisha maono ya wengine. Usaliti ni kitu kibaya. Na huyu usaliti wakati mwingine haiko hata faida kwa yeye anayesaliti wengine. Tukiangalia Yuda hapa, baada ya kumsaliti Yesu, alikuwa kujuta baadaye, na baada ya kujuta alishindwa kwenda kuomba rehema. Wakati Yesu alifufuka, alifanya mwezi mmoja na siku 10, siku 40 duniani, lakini Yuda alishindwa kumrudilia aende kumwambia Yesu amrehemu. Alishindwa juu ya nini? Usaliti unaleta laana. Hakuna kitu kinaleta laana kama usaliti. Usaliti hauleti baraka, unaleta laana. Hapa ningependa kuongea na wasaliti, watu wanaogeuka wengine katika mipango, katika safari, katika njia, katika mielekeo, katika maono, katika patano, katika agano, wanawageuka wengine. Ningekujulisha usaliti sio kitu kizuri. Usaliti unaleta laana. Yesu alifanya siku 40, lakini Yuda alishindwa kwenda kumwambia amrehemu. Mpaka Yesu amepanda mbinguni, Yuda akaenda kujinyonga na amekufa kifo cha balaa, cha laana juu ya usaliti. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kusaliti mwingine, haiyakataza mpango wa Mungu ufike. Unaweza kufika kwa ingine njia, hata kama itakuwa imeumiza, imeharibu kwa muda, Mungu kila alichokipanga anakitimizaga tu, ana njia elfu. Lakini watu wanaotaka kufika mbali, walio na mipango mizuri, inabidi wachunguze wakina nani wanatembea pamoja nao. Unaweza kuwa na mipango, unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na kusudi. Usitazami watu kwa macho, usiwatazami kwa shauku, lakini uwe na muda wa kuomba Mungu akuonyeshe nani kabisa ambaye anaweza kuwa pamoja nawe kwa sababu ya mpango huyo. So, usaliti unaumiza, na wakati mwingine usaliti unaharibu njia na mipango kufikia kwa wakati. Ninakusihi, kama una huyo moyo wa kutamani vitu, tafadhali achana na usaliti. Usisaliti mtu hata mmoja, na kama uko katika huyo mpango, usiingii miongoni mwa wasaliti, achana na hiyo. Na kama ulishajaribu, harakisha rudi kwa Mungu, muombe rehema, mwambie Bwana, usaliti ni kitu kibaya, sipendi kuwa kama Yuda Iskarioti, sababu baada ya kusaliti alifikia kujitungika. Naamini utapokea sauti hii na ujumbe huyu wa kukimbia usaliti. Mungu akubariki. Asante.